Kwenye upande wa VIP Signal Service kuanzia tarehe 17 hadi 21, yani wiki hii, tulikuwa na trade kama inavyoonekana hapa. Tarehe 17 siku ya Jumatatu tulipata entry kwenye muda wa Asian session ikiwa ni saa 10 na dakika 7 alfajiri kama inavyoonekana. Tukapata entry kwenye 43.90 ikiwa ni bei ya kuingilia, na soko lilitembea vizuri tu hadi bei ya 4420, tukawa tumepata jumla ya pips 300. Lakini pia Jumanne tukapata signal mbili. Siku ya kwanza tuliingia kwenye muda wa London session ambapo signal hii kama unavyoona tulipoingia iliweza kututoa na loss ya pips 150, kwa maana kwamba tuliingilia bei ya 4395 lakini tukawa tumetoka kwenye bei ya 4380, tukapata loss ya pips 150. Ni chache sana na zilikuwa zinatupelekea kuweza kuendelea kusurvive. Lakini pia baadaye kwenye muda wa New York session ikiwa kama saa 10 na nusu hivi tulipata entry nyingine ambayo tuliingia kwa bei ya 4380. Soko alikutembea vizuri sana kama kwenye bei ya 4405 likawa lina consolidation, tukawa tumeamua kutoka kwa maana kwamba tukafunga na pips 250. Siku hiyo ikawa imeisha, tukafunga chati tukaendelea na mambo mengine. Na Jumatano tarehe 19 mwezi wa 8, Jumatano hiyo tukawa tumepata entry wakati wa London session saa 5 na dakika 22 asubuhi kwa bei ya 4355 na tukawa tumetoka kwa bei ya 4485. Hii ndio iliyokuwa entry bora sana. Soko wiki hii liliweza kutembea sana na siku hii likawa limetupa pips 1300. Kulikuwa na kanews fulani hapa kalikuwa pia kametokea kabla ya kuichukua entry hii, ambapo Trump alikuwa anaongea ongea mambo yake huko na masuala yake na Ukraine, kidogo kawa kametushawishi kuingia na kuchukua hii long setup tukiamini ya kwamba itaweza kuhiti hata pips hata 1500, lakini tukawa tumepata, tulikuwa tumetarget kwamba tuishie kwenye bei ya 4485 na kweli ikawa imefika, lakini baadaye pia soko liliweza kuendelea. Alhamisi tarehe 20 mwezi wa 8 tukapata entry kwenye majira ya New York session saa 10 na nusu hivi, dakika hizo 30 kama na tano hivi tukawa tumepata entry tukaingia kwenye bei ya 4475 na soko kweli likawa limekubali likatembea mpaka 4520, tukapata pips 450. Soko hapa nako liliweza kutureward vizuri, lakini pia siku ya Ijumaa tuka